Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo nimeanza vizuri.
Alhamdulillah.
Kocha, mabao 3-1 dhidi ya Simba, mchezo wa pili unapoteza kwenye uwanja wa nyumbani mara baada ya michezo mingi kucheza. Ulikuwa ni mchezo namna gani kwako?
Kwanza ilikuwa mechi ngumu, kama nilishazungumza toka mapema kwenye press kwamba tunacheza na timu ya aina gani, wenye wachezaji wenye ubora kiasi gani. Kwa hiyo unapocheza na timu kama hiyo, kwanza kama unajiandaa, unapofanya makosa ya kurudia rudia watakuadhibu. Tulicheza watufunga magoli ya mapema, baadaye tukarudi mchezoni tukapata goli moja, na second half tulikuja tukadominate mpira. Lakini kosa tulifanya sisi tena likafunga goli la tatu, ndio kwamba mechi tumeimaliza. Lakini kubwa ni kwamba unapocheza na timu ambazo zina wachezaji wenye quality kama hao, mnapofanya makosa ya kurudia basi ujue mtaadhibiwa. Kwa hiyo mimi kama mwalimu na technical bench yangu tumeyaona hayo, tunaenda kuyafanyia kazi. Hii limeshakwisha. Kuna mazuri na kuna mapungufu ambayo yamejitokeza, na ninaamini kabisa basi tunaenda kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba mechi zinazokuja tunafanya vizuri.
Kuna sehemu yoyote ambayo Simba waliwazidi kiufundi, ama ni uwezo wa mchezaji binafsi, ama ni umakini tu kwa upande wenu, kati ya hayo matatu?
Kama nilichokuambia, mchezo wa mpira, mchezo wa makosa, kufanya makosa na timu ambayo ina wachezaji ambao wana ubora ulio mzuri watakuadhibu. Kwa sisi tumejifunza, tuna makosa tumeyafanya ya kurudia na ndio yaliyotuadhibu. Sasa mimi kama mwalimu na technical bench yangu kwenye viwanja vya mazoezi yote tutayafanyia kazi. Yale mazuri tunaenda kuyaendeleza pamoja na kupoteza, lakini kuna mazuri ambayo yameonekana na nyinyi pia mtakuwa mashahidi, mmeona, au sio? Lakini kuna mapungufu ambayo yalipelekea mpaka sisi kwenda kupoteza mchezo huu. Pia yote tunaenda kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba mchezo unaokuja tunafanya vizuri.
Kuna baadhi ya wachezaji vijana ambao wameonekana kuwa na muendelezo wa ubora, akiwemo beki wa kushoto, lakini vile vile akiwemo Kisonyo ambaye anacheza kwenye nafasi ya kiungo.
Ndio.
Na sifa yako kubwa imekuwa ni ulezi ndani ya timu.
Ndio.
Kwako wewe, nafasi ya hawa vijana iko vipi kwao binafsi na katika kuisaidia Namungo kuwa kwenye nafasi nzuri ya kuendelea kusalia kwenye ligi?
Lakini kwenye hili nafikiri jibu umelisema wewe. Umeuliza swali na umejijibu kwamba jibu ni ile usema kwamba wanafanya vizuri, kwa maana ni kwamba wako kwenye mikono salama. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tuendelee kuwaombea tu kwamba endelee kufanya vizuri.
Na nafasi yao katika kuifanya timu iwe iendelee kusalia kwenye ligi.
Madhali wanacheza ni kwamba tuwaombee tu waendelee kuwa na uzima ili waendelee kufanya vizuri katika timu ya Namungo na wao kufika katika mustakabali ambao wamejipangia.